Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii wapelelezi wanaochunguza kadhia ya mcheza filamu mashuhuri wa Hollywood Alec Baldwin kufyatua risasi kwa bahati mbaya na kumuua mpiga picha chipukizi na kumjeruhi mtu mwingine, wanasema kulikuwepo na uzembe kuhusu namna ya kushughulikia silaha na ni mapema sana kuamua ikiwa hapa kuna mashitaka yatawasilishwa. Alec Baldwin alifyatua risasi kwa bahati mbaya na kumuua mpiga picha Halyna Hutchins na kumjeruhi pia mwongoza filamu Joel Souza walipokuwa wajitayarisha kupiga picha kwa ajili ya filamu ya Rust. Basi tuungane na mwenzangu Mkamiti Kibayasi kwa taarifa kamili.
Santa Fe Fire and EMS, what's the location of the emergency?
Bonanza Creek Ranch has had two people accidentally shot on a movie set by a prop gun.
We know there was one live round as far as we're concerned on set. We're going to determine whether we suspect that there were other live rounds.
Mkuu wa polisi wa wilaya ya Santa Fe katika jimbo la New Mexico, Adan Mendoza, ambako filamu mpya ya Rust ilikuwa inatayarishwa, anasema umepewa mchanganyiko wa risasi 500 kukiwepo na risasi ya moto na ya bandia walipokagua uwanja ambao filamu hiyo ilikuwa inatayarishwa. Akizungumza na waandishi wa habari wiki moja baada ya tukio hilo kutokea, Mendoza amesema ni dhahiri Baldwin alipewa silaha inayofanya kazi na yeye alifyatua ikiwa na risasi ya moto wakati alipoambiwa ina risasi ya bandia.
There's also was approximately 90 people on the movie set itself. So there's a lot of interviews that need to be done.
Kulikuwepo na karibu watu 90 waliokuwepo kwenye uwanja wa kutengenezea filamu yenyewe, na kwa hivyo hiyo ni kazi kubwa ya kuwahoji wote na kutayarisha kesi, na hiyo ni kazi muhimu. Kuna ukweli unaosambaa na uvumi pia, na ni kazi yetu kuchambua na kujua ukweli wa mambo.
Mendoza anasema Baldwin anashirikiana vyema na upelelezi unaofanyika na hawezi kusema ikiwa mashtaka yatafikishwa dhidi yake au mtu mwingine yeyote. Hata hivyo, kuna mashtaka yaliyofikishwa mahakamani kutokana na kuuliwa kwa mpiga picha Hutchins, na miongoni mwa maelezo kwenye hati ya uchunguzi ni kwamba bunduki aliyopewa Baldwin haikukaguliwa namna inavyostahiki. Mwendesha mashtaka wa wilaya Mary Carmack akijibu suala kuhusu ikiwa mcheza filamu Baldwin au mtu yeyote atafunguliwa mashtaka, anasema uchunguzi bado unaendelea.
All options are on the table at this point. I'm not commenting on charges, whether they will be filed or not, or on who.
Kila kitu kinatizamwa kwa wakati huu. Sitoi maoni yangu yoyote kuhusu mashtaka ikiwa yatafikishwa mahakamani au la, au dhidi ya mtu yoyote.
So the answer is we cannot answer that question yet until we complete a more thorough investigation, whether they will be filed or not, or on who.
Kwa hiyo hatuwezi kujibu swali hilo kwa hivi sasa hadi pale tutakapokamilisha uchunguzi wa kina, na hadi hivi sasa hakuna aliyeondolewa shaka.
So the answer is we cannot answer that question yet until we complete a more thorough investigation.
Ripoti zimeibuka za malalamiko juu ya hali zisizo salama katika uwanja wa kutengeneza filamu hiyo ya Rust. Magazeti ya Los Angeles Times na Deadline Hollywood yaliripoti kwamba wapiga picha za video 6 au 7 walikuwa wametoka saa chache kabla mkasa huo kutokea, wakilalamika kuhusu usalama wa silaha na kanuni za kufuata kuhusu ugonjwa wa COVID-19. Kulingana na wataalam, kwa kawaida mtu anayehusika na silaha inabidi akague kwa kina bunduki zote na kuhakikisha hakuna risasi za moto kwenye eneo la kutengeneza filamu. Na katika filamu hiyo jukumu lilimwangukia Hannah Gutierrez aliyewaambia wapelelezi kwamba alikagua bunduki na hakuona risasi. Lakini Jeff Harris, wakili aliyewakilisha watu waliohusika na kadhia kama hiyo, anasema hilo si jambo linalokubalika, akisema amesikia kwamba bunduki ilifyatuliwa mara mbili kabla ya tukio hilo.
If you have one, you shut everything down.
Inapotokea mara ya kwanza, unasitisha kila kitu, unafanya ukaguzi wa juu chini kufahamu nini kinachoendelea, na hapo unakuwa na ukaguzi mpya wa kina zaidi na kusisitiza juu ya usalama.
Kwa hivi sasa kazi za kutengeneza filamu hiyo ya Rust inayomulika hali katika mji wa Kansas nchini Marekani mnamo miaka 1880 imesitishwa na uchunguzi unaendelea. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Nam, na kufikia hapo kwa taarifa hiyo ya Mkamiti, tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari. Tafadhali usikose kuungana nasi tena wiki ijayo, lakini pia usikose kutazama kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter, Instagram na kwingineko. Kwa heri kwa sasa.